Rapper Kanye West amenunua mjengo wa kifahari huko Malibu nchini Marekani wenye thamani ya dola milioni 57.3 uliokuwa design na architecture kutoka Japan, ukiwa na square mita 4000 huku ukiwa karibu na fukwe za bahari. Dead.com wanaripoti ya kuwa awali mjengo huo ulikuwa ukiuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 70 na ulipotangazwa kuingia sokoni, lakini Kanye amekuja kuchukua ulipotolewa sokoni baada ya muda wake kuisha, hivyo kupata kwa gharama ya dola milioni 57.3 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 132. Na ujue tu mjengo huo ameununua kwa bei hiyo ukiwa bado haujakamilika kujengwa, yani hajanunua ukiwa umekamilika, na picha hizi zinaonyesha kwamba huenda akatumia gharama kubwa zaidi kukamilisha kutokana kuwa ni gofu lililotelekezwa tangu mwaka 2013 ukiwa na baadhi ya maeneo yaliyochakaa na sehemu zingine zikiwa na nyasi. Ni jengo la ghorofa ambalo kila floor ina vyumba vyake. Unakuwa ni mjengo mwingine wa rapper Kanye West ukiachana ule ambao anashare pamoja na Kim Kardashian ulioko huko Hidden Hills na mjengo mwingine ambao upo huko, lakini pia na mashamba maeneo mbalimbali kama Calabasas, New York na maeneo mengine. Ujue tu mjengo huu mpya Kanye West ni dakika 30 kutokea Mali mpaka Hidden Hills ambako anaishi Kim Kardashian pamoja na watoto wao wanne. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.